Naam, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni mambo mengi sana ambayo yamezungumzwa tangu kuwepo kuna changamoto ya Konde Music Worldwide kutofika maeneo ambayo wengi walikuwa wanatarajia ifike, lakini pia changamoto ambazo zimejitokeza hapa kati, kumekuwa na maneno mengi, wasanii wengi wanaondoka. Sasa leo tupo na teacher, nadhani baada ya kumsikia utaelewa kwa nini ni teacher. Sio teacher Harmonize, hapana, lakini huyu ni teacher by profession, lakini ni moja kati ya watu ambao wanaofuatilia mziki wetu kwa ukaribu sana sana sana. Leo tutapata maoni yake yeye anavyohisi ama anavyodhani ni nini hasa chanzo ama ni Harmonize anafeli wapi mpaka inafikia hatua wasanii wanaondoka kama hivyo. Je, shida ipo kwenye upande wa Harmonize management au wasanii wenyewe? Nadhani mimi nisimalizie maneno, majibu tutayapata kwake. Teacher, mambo vipi?
Safi, ni aje bosi?
Bomba bomba, imekuwa ni muda kidogo hatujaonana.
Yeah, of course unajua majukumu hapa na pale, kupambana nini, kutafuta ugali. Najua tofauti. Anasema mkaa bure tofauti na mtembea bure. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kurandaranda tupate ugali tuendeshe familia.
Muhimu sana. Mimi naomba tusimpotezee mtu MB zake bwana, wala muda wake. Teacher, tumeshuhudia kumekuwa na maneno mengi sana mtaani tangu Harmonize kushindana na baadhi ya wasanii wake, na leo kwa bahati nzuri wewe ni moja kati ya watu ambao upo karibu sana na industry ya muziki. Tukianza kwa Harmonize mwenyewe, unadhani Harmonize alitakiwa afanye nini ili aweze kumaintain kubaki na hawa wasanii?
Nadhani kwanza nimpe kongole kwanza kwa kujaribu kuwa manage wale vijana pale. Japo ukiniuliza mpaka kesho huwa sijui sababu iliyowatoa wale vijana wawili, let's say Kill na Chidi, kutoka Kings Music kuja Konde Gang. Lakini najua ni katika hatua za utafutaji itakuwa hivyo tu. But kitu cha pili, mimi binafsi since Harmonize Konde Boy aka wanajiita Jeshi kutoka WCB na kuja kujitegemea, nilitarajia kuona Harmonize wa miaka 5 akiwa yeye mwenyewe akitengeneza ugiant wake kama aliofanya babake. Obviously mimi napenda kumuita babake ambao ni Diamond Platnumz. Without Diamond Platnumz no Harmonize. Yeah, so nilikuwa najua angetumia obviously miaka yake 5 au pungufu 3 atengeneze ugiant wake. Nilitarajia ndani ya hiyo miaka 3 atakuwa na album 3, atakuwa na korabo za maana, yani kolabo zilizoshiba za magiant of Africans, na baadaye akawa anatengeneza let's say njia kwa ajili ya kolabo na watu wa nje ya Africans. Navyozungumzia kolabo na maanisha angekuwa, yani nilikuwa nataka Harmonize sio yule alioisha kufanya kazi na Burna Boy peke yake, na Yemi Alade na Mr Eazi. Nilikuwa nataka amtafute Wizkid, atafutie wasanii wa kibao wanaweka kama kina Tems, fanya tena ngoma na Burna Boy arudi, kwa sababu still on peak. Kina Davido, no matter what, yani afanya nayo wale pale, ajivimbishe kwanza Kiafrika, afu then sasa aanze kutoka nje, then baada ya hapo hiyo miaka 3 au 5 yeye kujitafuta kutengeneza jina lake kubwa, kwa sababu alitoka kule akiwa na jina lake, lakini kulitengeneza liwe kubwa zaidi ndo nilikuwa nafikiria angeanza kutengeneza lebo na kuanza kusaini wasanii. Kwa sababu moja ni kwa nini nimetamani kumpa huo muda mrefu kwa mawazo yangu mimi, kwa sababu niliamini kwa huo muda wa miaka 3 mpaka 4 still alikuwa anajua game inaendaje, lakini angekuwa ametengeneza ugiant. Yani hapa alipo sasa hivi angekuwa mara mbili yake. Kwa mfano, kwa vitu anavyofanya sasa hivi vya kutoa ngoma karibia mfululizo vinakufanya usisahaulike kwa mashabiki, na unaendeleza kutengeneza, unatengeneza cloud yako kubwa zaidi ya kusikiliza. Sasa hii kitu itakaa ifanya akiwa yeye kama yeye ndani ya miaka 3 mpaka 5, afu baada hapo ndo afikirie kwa saini. Hiyo simaanishi kwamba labda kulikuwa na msanii anataka kuja let's say kama vile huyu Ibra au Kile au Chidi walikuwa wanaomba msaada let's say wasapotiwe maybe kwa kipato, kurekodi nini nini, au akatalie, la hasha, kwa sababu hapana, alikuwa na uwezo wa kuwasaidia lakini out of label.
Sijivishe yale majukumu yeye.
Wow. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu mimi najua kumiliki label bro sio kazi ndogo. Najua tusiongee kishabiki, na hata huwa nawashangaa sana watu ambao wanamsema vibaya Diamond. Diamond, Harmonize itakajifunze pia kwa Diamond vitu vingi, hususan hata kwenye masuala ya uanzishaji wa lebo. Diamond alitumia pesa ndefu. Hawezi kusema hadharani, japo mara chache alikuwa anatumika anasema video fulani imetumia karibia milioni 98. Video fulani kwa mfano kama ile video ya Ayola, alikwambia ametumia karibia milioni 48. Sawa. Kija video ya Ya ipi, kuna video ya pili anakuambia ile yuko na Harmonize, yuko na Checking Wolper. Ile unaambiwa mpaka pikipiki ilipasuka. Unaambiwa zile ni gharama ambazo nataka agharamie. So unakwambia imetumia milioni 58. Imagine hiyo ni hela unaweka kwenye video hii kwa director wa nje.
Moja.
Sawa. Sawa. Sasa wewe still umetoka ndo kuanza una miaka yako miwili mitatu. Itakutaka kwanza utunishe msuli wako wa kipato, I mean capital, then ndio uje ufanye investment. Ila sio kurupuke. Kwa hiyo ndio maana uliona Diamond Harmonize mwenyewe kuja kuwa on peak. Alimpa interval kwanza Harmonize kuwa on peak, akaja akamchukua Rayvanny, akaja akamchukua. Kumbuka ile ilikuwa inachukua muda fulani. Na wale wote walipewa airtime ya kutosha na investment ya kutosha. Sio airtime tu, na investment ya kutosha. Means capital. Investment unaongelea kwenye industry sio kitu kingine, ni hela. Huwezi ukasema eti gari ni investment kwenye music, hapana. Ila hela. Ndio maana kwamba alihakiki Harmonize akitaka kwenda studio anarekodi bila shida. Maana pesa ya kurekodi ipo. Kushoot video anashoot, director analipwa kwa wakati na kila kifaa kinachohitajika kama mavazi, mainsi stylish, sijui usafiri nini, kila kitu unapatikana, kama ni madancers walipwe. Kwa unakuta ndani ya crew ile ya Harmonize alikuwa na dancers wake akitaka kwenda kuperform, wale wote walikuwa chini ya WCB, sio Harmonize analipa. Yani WCB ndio kama label ilikuwa inafanya. Haya, ukitoka hapo wewe unataka kufanya collab, let's say kama vile collab na Burna Boy, Mr Eazi, Yemi Alade, zile ni collab ambazo nini label inatakiwa ilipie.
Inalipia.
Whether no matter kuna terms za urafiki atufanye kwa sababu, but still label ndio inafanya imesimamia. Umeona hiyo kitu? Haya, kwako wewe Harmonize umetoka umekuja kwa Rayvanny. Naye vivyo hivyo anachotaka studio, video, stylish, dancers, kila kitu. Ukitoka kwa hiyo ni ukiangalia ni huge money inatakiwa kwa ajili ya investment. Kwa hiyo si kazi ya kurubuka na sio kazi nyepesi. Umeona? Kwa hiyo hata yeye pia alikuwa anahitaji kwanza atunishe msuli wake wa maana kikipato, atengeneze jina lake in case atakapokuja kusaini wasanii wake. Kwanza hakutakiwa kuwakusanya wote kwa pamoja, wote watatu wanne, sio wote kwa pamoja, no. Yes, alivyokuwa ameanza na Ibra, itakia akomae na Ibra at least hata miaka mitatu tena.
Ibra peke.
Yeah, maybe alikuwa anataka ajaribu aone kama ataweza kumiliki na yeye akafanya vizuri. Itakia akomae na Ibra hata miaka. Unavyokuja kumchukua mwenzio afate mfano wa babake. Wakati Harmonize yuko on peak ndo akaja Rayvanny.
No, okay.
Hakuwachanganya wote kwa the same, kila mmoja alimpa time yake. Umeona? The same to yeye, itakia ampe Ibra miaka yake mitatu. Of course Ibra ni msanii mzuri mkubwa, ila itakia hakiki kwamba huyu hakuna show Bongo itakayofanyika bila Ibra. Si umeelewa? Ndio mwanzo sasa kutengeneza nini? Mapato. Hakuna show itakayofanyika Bongo bila Ibra. Sawa? Means apewe hela yake studio kwa wakati, video kwa wakati, kama ni dancers nini, kila kitu. Choreographers, sijui photographers, kila kitu kwa wakati. Na ile ingemsaidia kwa sababu yeye tayari ashakuwa giant kwa Tanzania. Tukimuondoa baba yake na yeye na Alikiba, na yeye pia angekuwa tayari ana sauti kwa Afrika. Kwa hiyo akamwambia Ibra, sema unataka kufanya kazi na nani? Bwana, mimi namtaka Yemi Alade. Sister, tunafanyaje? Dogo anataka kuishi. Umeona? Anakuja chap. Umeona? Oya, Ibra haya jiandae. Andaa verse yako, Yemi yuko tayari. Umeona? Mambo yanaenda. Sasa yeye obviously ni wazo zuri kwa sababu alianzisha lebo kwa ajili ya kusaidia vijana wenzie. Lakini mimi binafsi kwangu na chelea kusema aliwahi sana kabla ya wakati.
Okay.
Yes.
Tuassume mistake ilikuwa hapo na ameshafungua recording label yake tayari. Unadhani hata kama alishakosea, alifanya haraka kwa lugha moja ama nyingine, kitu ambacho ni kweli kabisa, kwa sababu hata Diamond Platnumz tunamuona naye alijitafuta yeye mwenyewe kwa kipindi kidogo. Unadhani sasa katika makosa yale yale ni kipi hasa ambacho kiuhalisia alitakiwa akifanye? Tayari umeshakuwa na watu, unahisi management inaweza ikawa ni moja kati ya vitu, maana wengine wanalaumu kwamba Harmonize hana management ambayo iko vizuri, wengine wanasema yeye mwenyewe ana kiburi, hashauriki. Kuna wengine wanasema dada yetu bwana, mahusiano yamemtesa, yamemfanya akamaliza pesa, ndio maana ameshindwa kumanage watu wengine. Wewe mtazamo wako?
Kweli unajua kila lisemwalo lipo, Waswahili wanasema hivyo, kama halipo linajongea.
Wanaosema kwamba management, of course mimi na support 100%. Harmonize hana management inayomfanya asimamie muziki wake, majukumu yake ya muziki yeye pamoja na lebo yake. But kitu ambacho mimi nakiona kwa Harmonize, ana uongozi ndio, ila ule uongozi mimi binafsi, unajua uongozi si hekima peke yake, busara, labda lesi na akili, niseme hivyo. Uongozi pia ukiachia mbali hivyo vitu, uongozi mzuri ukitaka kusimamia hata wewe familia yako ikakusikiliza vizuri, basi itimizie mahitaji yake. Nikiwa namaanisha hivi, siku zote Harmonize nampenda, anapenda kumsifu kwenye hiki hapa, anapenda kushindana na wanaojua, lakini kwenye uongozi kafeli. Kwenye uongozi kachukua uongozi anao yeye anao umudu, kosa hilo tayari ushafeli kwenye protocol ya utendaji. Uongozi siku zote lazima utafute uongozi ambao umekuzidi kimajukumu, kikipato na kila kitu. Mimi binafsi naamini hivyo katika utendaji wangu mimi. Ni kesi hata kama niko na ofisi, lazima nitafute mtu ambaye ni msomi zaidi yangu. Mimi niko na degree, basi nataka nimtafute ambaye amesoma masters. Naamini pale kile kitu kitaenda effectively, kimenyooka, hakutakuwa na. Ndio maana naweza nikatolea mfano, kuna bosi wangu mmoja hivi yuko na magari magari, yeye hajasoma hata darasa moja. Akanafanya hii biashara, akasema ah, mbona mambo yangu haendi? Akakutana na mwenzie akamwambia, bwana sikia, kwa nini usimwajiri mchumi hapo? Ah, atataka mshahara mkubwa bwana nini? Akamwambia mshahara mkubwa shilingi ngapi? Hela yake ndogo atakwambia 800,000. Hiyo biashara yako itanyoka, wewe niambie. Akamwambia kweli eh? Akamwambia jaribu, ukiona umefeli mimi nitakusaidia kufanya hiyo kazi. Bwana akamtafuta yule mchumi akamwambia, bwana mimi mshahara nataka milioni. Akamwambia no, milioni siwezi. Nitakulipa 800,000. Eh bwana, mpaka kesho ninavyokuambia sasa hivi yule jamaa ni bosi mkubwa sana da hapa. Ana basi zaidi ya 15 sio 20.
Kukubali.
Ila yeye saa hizi ndo yeye anajitafuta sana, soma English course nini. Nikikwambia wewe jamaa, nitakwambia off mic, huyo bosi ni yupi? Unaweza ukanikatalia, lakini hajasoma hata darasa moja. Umeona? Kwa nini? Alikubali ushauri, amtafute mtu ambaye amemzidi kipato na amemzidi elimu, maana mkubwa kwake kielimu. No matter what, hatuangalie umri, tunaangalia basi. Akamtafuta, ndo maana amefanikiwa till today, anaongeza magari tu kila siku kila siku. Sasa kwa Harmonize naye the same ilikuwa hivyo. Harmonize kitu pekee kwanza itakiwa atafute investor.
Okay.
Investor wa maana. Huyo investor ndo awe kama manager wake mkuu kwenye shughuli zake zote. Nilikuwa nimefurahia katikati alikuja na wakati yuko na kwenye uhusiano na yule dada anaitwa nani? Brianna. Alitutambulisha yule manager wa kizungu yule.
Wa kike.
Wa kike yule. Nilikuwa yani ile nisema yes, that's bingo. Sasa hapa tunamwona Harmonize International, lakini alikopotea mapenzi alivyokufa na yule manager naye akapotea. Sasa shida Makonde, wewe ukizungumzia Tanzania, mapenzi yamezaliwa Tanga na Makondeni huko, huko ndo wazee wa shughuli. Sasa inakuwaje babu? Kwa hiyo lakini mimi binafsi naungana na wanaosema uongozi. Harmonize uongozi. Sisemi kina Jose wa Mipango wanafanya vibaya, sisemi kina Mjerumani wanafanya vibaya, kina Chopa la hasha. But kina Chopa walitakiwa wabebeshwe majukumu ya kuwasimamia hawa wadogo kama vile Ibra, Angela alivyokuwepo, Kili na Chidi. Umeona? But Harmonize itakiwa na giant kama Jembe. I wish Jembe angekuwa ndo kama kiongozi pale. Everything ingeweka out na angeona positive ya kazi yake anayoifanya. Lakini kwa sasa Harmonize uongozi kwanza, management sifuri. Na katika sehemu ambayo amefeli, nakubaliana na yule mwingine alikuwa amesema mapenzi yanazidi. Sehemu aliyofeli, I say hakuna kitu unaweza ukachanganya urafiki na kazi. Huwezi maisha yako yote. Mzee, adui wa kwanza kwenye maendeleo yoyote yale ni urafiki. Ukisema uweke urafiki na kazi, mzee, kazi haziendi. Kwa sababu sometimes nitakosea. Mimi ni rafiki yako wa kushiba, utashindwa kunikosoa. Lakini kumbe unavyoshindwa kunikosoa, hey, kumbe ndo tumepoteza bonge moja la dodo yani. Umeona? Mabaki Sasa utakuja kulibaini hilo baadaye. Msha break up. Utasema, hivi kumbe nilipoteza deals kiasi hiki aisee, kwa sababu yule jamaa. Kwa urafiki mzee, Harmonize familia ni familia, lazima ajue kuweka mipaka ya kazi na familia. Akifanya hivyo kila kitu kitaweka out. Lakini pia la mwisho hapo hapo, mimi sifurahii kuvunjika Konde Gang, Hapana, lakini mimi kwangu naona ni best solution kwa Harmonize.
Okay, kwamba hajakosea kuruhusu au akajitafuta kivyake, ajipange kivyake.
Yeah. Yes, cha msingi kwanza ni msifu kwa sababu wale wote waliotoka pale wana majina. Wana majina, wanao uwezo wakapata watu wa kuwashika mikono wakaendelea. Lakini kwangu mimi kama nilivyokuambia mwanzo, nilikuwa nataka Harmonize wa miaka mitatu mitano akakiwa yeye kama yeye. Kwa hiyo I wish hata sasa hivi mimi kwangu ni best ya Harmonize kuvunjika Konde Gang kwangu. Kwake yeye ni mimi kwangu naona inamfaa zaidi kwa sababu kama ataacha mapenzi sasa akatenganisha familia na kazi, basi hizi ni muda wa halisi wa kuwork out. Aongeze juhudi, afanye mambo ya msingi. Naamini atatoka hapo alipo, ataenda sehemu nyingine kubwa zaidi hapo.
Aisee, nimependa issue ya mwisho, tofauti na wengi ambao wanasema Harmonize kuachana na hapa, yeye amekuja kututofautisha kidogo kwamba kwa Harmonize kuwa peke yake inaweza ika work out zaidi kuliko alivyokuwa na kundi kubwa ambalo lilikuwa linambana wakati mwingine kwenye majukumu. Mwisho kabisa ticha, katika hili unadhani sawa hatuna hawa wasanii kwa sasa? Umesema Harmonize anatakiwa focus zaidi. Mipango ipi inaweza kuwa ni sahihi zaidi kwa yeye ili kwenda kimataifa zaidi na kuwafurahisha mashabiki?
Yeah. Kuna mengi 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 sana Harmonize nitakiwa akae chini. Kwanza sasa hivi kitu pekee ni kumshukuru Mwenyezi Mungu ampe uzima na afya. Kwa mfano nimefurahi kabla ya kutoka hawa madogo wawili watatu na Angela, ameachia kazi mfululizo nyingi sana. Na obviously huyu jamaa ana nyota yake fulani hivi. Kila kazi anaitoa lazima ipokelewe. Unajua kwa nini? Moja ni mnadra sana. Nitajie msanii yote Bongo ambaye anaweza akakupa flavor ya kila mahali. Yaani akatoa nyimbo ambayo inagusa kila mahali. Hiyo kitu utaikuta kwa Harmonize. Ana kipawa fulani hivi. Hata babake Diamond alishawahi kumwambia eti una melody moja, alitukana. Huyu mshenzi una melody fulani hivi ya kivyako vyako. Unajua Harmonize ana kipaji kimoja. Harmonize akiimba mapenzi watu wanaipokea. Akiimba reality community songs za kugusa jamii anaenda. Akiimba club bangers ndo kabisa yes balaa tupu. Umeona? That's why yani ukikuta hii kwa wasanii wetu ndio maana yani kidogo Mario alikuwa anakuja lakini kabezi zaidi kwenye mapenzi. Umeona? Ni mara chache kumkuta msanii. Wengi mimi naona kwa wasanii wa hip hop, so Bongo Flava kuimba. Wasanii wa hip hop kuimba reality life ni kawaida. But kwa Harmonize nyimbo zake hizi za Bongo Flava ana change na kwa reality. Hii ni kitu nzuri zaidi. Inafanya vizuri kwa jamii. Ndio maana kila nyimbo anaitoa aweza akawa anamsema mtu kama ile mtaje, kama unamjua mtaje. Ile alikuwa anawajibu waliomsema vibaya, but still ili hit. Kwa nini? Kwa sababu alichokiongelea mle kimegusa na jamii pia. Umeona? So ni mara chache sana kukutana na wasanii wa aina hii wakiwa wana wake out kwenye nyimbo zao, wakiwa na afu zikapokelewa vizuri. Sasa hii ilikuwa ni Harmonize yeye kujipanga upya. Unajua sasa hizi kwa nini nasema sasa hizi mimi kwangu natetea hoja yangu kwamba atafanya the best baada ya kupungua, kwa sababu mwanzo alikuwa anagawasha kipato. Kile kipato kidogo anachokipata, kwa sababu yeye ndo alikuwa anategemewa kuiendesha hii kampuni, yeye ndo baba, yeye ndo mama kwenye ile kampuni. Kwa hiyo alikuwa ana manage huku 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 kwa kipato chake kile kile. Lakini sasa hizi imepungua, watu watatu wameondoka. Mimi si hutohangaika tena kutoa ile hela ya studio, hela ya video, hela ya kulipa dancers, kukusanya watu, si bodyguards and so forth, kuhudumia si gari ya mafuta msanii fulani nini ha. Sasa ile budget iliyopungua kule aiongeze huku. Akiongeza huku, yani kuna kitu atakiongeza zaidi. Lakini pili, management. Kitu pekee, hakuna msingi bora wa mafanikio siku zote. Msingi wako wewe hapo ulipo leo umejengwa na baba na mama. Umeona? Kwa the same tu kwake Harmonize. Kitu pekee ambacho kitamfanye awe bora zaidi uongozi imara. Simaanishi amuondoe Mjerumani, amuondoe Chopa, amuondoe Jose wa Mipango, no. Wale wabaki kuwa chumvi, ndimu na nyanya. Sasa atulete giant mmoja. Yaani I wish, kwa sababu ni vitu vinawezekana. Sijajua kama Dr. Jembe yuko busy sana na career yake, but Dr. Jembe ni mtu ambaye anaweza kuingia ofisi yoyote. Ni mtu ambaye anaweza akaweka out sehemu yoyote. Naamini anaweza kufit kwenye majukumu ya Harmonize. Ila ni yeye Harmonize kumtumia yule mzee.
Okay.
Umeona?
Kwa lugha nyepesi, unatamani kuona Jembe awe meneja mkuu Konde Gang?
Exact.
Na achia hiyo mbali, kuna wengine Harmonize yuko na karibu na watu wazito sana, wengi sana, kama Majizo ni giant on this music industry and especially kwenye masuala ya habari. Giant anajua yule, anajua fitina zipi, anajua chocho gani aingie. Kuna bro moja anaitwa Sebo, yupo chombo fulani pale. Sebo ni moja pia ya majanti ambao wameiva, wamepika wapikika, ambao wanaweza kaingia kwa Harmonize wakasimama aka manage Harmonize vizuri. Wale naamini ni watu ambao wanaweza kumwambia huku unakokwenda siko, tulia hapa wewe, no. Yani unajua Harmonize pale alipo pamoja na ukubwa alionao, let's say nitolee mfano Drake alivyo vile na ukubwa wake wote, ndo msanii mkubwa maarufu duniani na ndo mwenye mafanikio. Still ana management yake ambaye inampangia cha kufanya, si umeelewa?
Fanya, yes. Sio wewe unaipangia
Sasa si umeelewa? Yeye ana wazo, atakuja kwa management, I say nina moja mbili tatu, nafanyaje? Okay, let's us work out. Wataenda watalichukua ile wazo lake, watalisort out, mwisho wa siku watakuja na solution. Okay, sasa hapo lile wazo lako tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye the same to Diamond. Diamond tunaona yuko huru muda mwingi, lakini sio vitu vyote anafanya yeye.
fanya yeye na
Diamond, jeuri ya Diamond iko kwa watu hao.
watatu.
Mkubwa Fella nambari 1, nambari 2 Sala, namba 3 Babu Tale. Umeelewa? Diamond ujinga wake wote atafanya, ataruka kokote, atafanya anachokitaka, hata yani sehemu ataenda, lakini hawa watu lazima wakimwambia no ni no, pamoja na ustaa wake mkubwa wote, ni star mkubwa Afrika ya.
Na nimewahi kusikia wanapishana pia mara kadhaa.
Yeah. Na kuna sehemu wanapishana, sio wanaenda sawa, wanapishana, lakini at the end of the day wakimwambia no, anakuja kuvuna kitu kizuri zaidi ya vile alivyokuwa amefikiria yeye. Sio umeona? Sasa ndo maana ya management. Harmonize hizi hana management, me myself. At least hapa katikati Mjerumani alikuwa anajitahidi, lakini still alikuwa bado yuko. Kwa sababu kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kila kitu wao wanatekeleza. So wao
Wanakitafuta ama wanakitengeneza.
umeelewa? Kwa hiyo utofauti uliopo uongozi wa Harmonize wa sasa na ule uliokuwa mwanzo. Mwanzo alikuwa anampangia Harmonize no kwenda club without permission, no kufanya performance ya bure without permission, no hiki vile vitu ndivyo vimemtengeneza Harmonize leo. Yeye aliona kama ni amefungwa minyororo, lakini la hasha. Kile kitu ndio kimemfanya amekuwa bonge la star. Ndio maana saizi akitokeza kamera zinamkimbilia, watu wanamshangilia, watu wanamshangaa kwa sababu ilitengenezwa. Lakini sasa hivi uongozi wake uliopo saizi, yeye Harmonize ndo anawapangia wao cha kufanya. Mjerumani, kesho tutaenda kwenye show Kenya.
Sawa.
Jozo wa mipango, andaa zile nguo zangu, nenda kwa stage kachukua. Wakati hivyo vitu uongozi ndio unataka ufanye kazi. Wewe unaambiwa tu una show Rwanda, ukitoka hapo una show Nigeria, kutoka tarehe fulani una show Uingereza, una show Mwanza ukirudi, kesho kutwa una show Morogoro. Sawa, uongozi wenyewe umepanga utavaa nini, utakula nini, utasafirije, madesa wako watautwa. Yani wewe kazi yako ni energy yako yote iandae kwa ajili ya kuimba, kutunga mashairi, studio, video, kushne. Sawa, kwa sababu lile pato lako unaloingiza wewe no matter what halipotei. Kule ulikuwa unachukua 40, wao walikuwa wanachukua 60. Wewe huko saizi ndo boss, utachukua hata 70, utawacha wao 30. Haiwezi kuharibu mipango yao. Sijui umeelewa? Kitu chochote kizuri lazima ugawane na wenzio. Ukiweka ubinafsi huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo kitu pekee ambacho pia Harmonize ili hawezi ku move on, uongozi.
Okay. Teacher kazungumza mambo mengi sana. Naamini na wewe unaweza ukawa na maoni yako juu ya mtazamo mzima ambao ameweka wazi. Nini maoni yako? Acha comment hapo chini, lakini pia kama unapenda tushiriki pamoja na kujadili zaidi na zaidi, karibu kwa kututumia ujumbe hapo chini. Hii ni Hatua TV with you everywhere.